Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anafaa kuweza kuimarisha game yake kama anataka kuweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani, na ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hafai kutumia mbinu ambayo Raila Amolo Odinga alikuwa anaitumia wakati ambapo alikuwa anatafuta kiti cha urais hapa nchini Kenya. Kulingana na wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye anajulikana na umati, na kwa hivyo Kalonzo Musyoka anafaa kuweza kubadilisha mbinu yake ya kisiasa ili kuhakikisha kwamba anapata kura za Wakenya. Na kulingana na wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Kalonzo Musyoka ako na wasiwasi kwamba endapo Raila Amolo Odinga ataweza kushindwa kwenye wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC, basi huenda akarejea tena 2027 na kuhakikisha kwamba anawania tena kiti cha urais, jambo ambalo Kalonzo Musyoka hataki. Na wengi tu wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa Kalonzo Musyoka endapo analenga kuwa rais wa taifa la Kenya, anafaa kuangazia kwa undani sana yule ambaye atakuwa ni mgombea mwenza ama running mate wake ili kuhakikisha kwamba asipoteze kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027, ambapo wengi wa wale ambao ni viongozi kutoka upande wa ODM wanasema kwamba Kalonzo Musyoka anafaa kuweza kutoa meno, yani kuweza kujituma na vile vile kumtishia Rais William Ruto ili wananchi waweze kumwamini kwamba yeye anaweza muondoa Rais William Ruto mamlakani. La sivyo, endapo atatumia mbinu ya Raila Amolo Odinga, basi Raila akirejea ataweza kumuondoa Kalonzo Musyoka tena, ambapo wengi wanasema kwamba endapo Mheshimiwa Raila ataweza kurejea tena, hata wakazi wa eneo la Ukambani wataweza kumpigia kura Raila Amolo Odinga na kumwacha Kalonzo Musyoka na vile vile wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya. Sijui unafikiria kwamba hili linawezekana ama Kalonzo ametosha kumuondoa Rais William Ruto mamlakani?